Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Mvua iliyonyesha katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam imesababisha kujaa kwa maji katika baadhi ya makazi ya watu na kusababisha adha mbalimbali kwa wakazi wa jiji hilo. Katika eneo la Boko Basihaya wilayani Kinondoni, baadhi ya maeneo ya eneo hilo yamejaa maji ya mvua, ambapo wakazi wa maeneo hayo wametoa wito kwa mamlaka husika kujenga miundombinu ya kupitisha maji hayo ya mvua ili kuondokana na adha ya mafuriko hasa katika kipindi hiki cha mvua za masika.
Kwa sababu maji hayana sehemu ya kwenda, kwa hiyo yanakuwa yametuama. Wananchi tunapata shida sana juu ya maji haya, kwa sababu mvua zikianza kunyesha lazima tuhame, pakikauka tena tunarudi na hatuna sehemu ya kwenda.
Tumekaa kutoka muda tupate maji. Maji haya tunapata sababu barabara mkufanya vizuri, ndio mlio kutumiza maji. Barabara hii na mitaro.
Biashara yaani haieleweki, unaona ni ndio kama hivyo, ni mafuriko, maji yamejaa, watu wengine wanakupa wanafungua huko maji, yaani wanatuachia nani madimbwi ndo kama hivyo sasa. Yaani tunaomba mtusaidie hapa basi haya kutolea maji, msaada wetu.
Naam, habari zaidi kuhusiana na mvua hizo zilizonyesha leo katika jiji la Dar es Salaam tutakuletea katika taarifa zetu za habari zijazo.
Zungumza ya kuwa tupatiwe mitaro kutoka kule yanakotokea maji, lakini cha ajabu mpaka hivi sasa, na alitoa ilikuwa mwezi wa 8 ndio ilikuwa mwisho ya kutoa hiyo mitaro, lakini cha ajabu mpaka sasa mvua hii ya leo tu ya mara moja tu imetokea mpaka hivi sasa, nadhani hakuna chochote kinachoendelea. Kulikuwepo mashine nyingi kwangu mimi na mpaka hivi sasa nimetoa ile mashine iko serikali ya mtaa. Kulikuwepo mabomba hapa ya kuja kunyonya maji, tumenyonya. Bahati nzuri au wakazi hapo wamekaa karibuni miezi mitatu hapa hapa nyumbani bila msaada wowote. Nadhani mpaka hivi sasa tunashangaa tu mpaka hivi sasa ndio inakuja vitu hivi mpaka hivi sasa na raia wananisumbua mimi kwamba mjumbe nini ninachokifanya, lakini kazi hii mimi nimeshaipeleka tayari serikali ya mtaa na serikali ya mtaa amepokea. Na bahati nzuri mheshimiwa rais aliyopita ndio kama hivyo alivyosema kwamba tumepewa nafasi hii ili tufanye hivi, tufanyiwe hivi.
Taarifa zaidi kuhusiana na mvua hizo zilizonyesha hii leo jijini Dar es Salaam tutakuletea hapo baadaye.